Unadhifu ndio tahara. Ili kulifahamisha swala hili vizuri, tuchukue mfano wa mtu. Mtu anataka kuswali. Ili apate kuswali swalatul fajri, swalatul dhuhuri au swalatul asri, maghrib au isha au swala ya mustahaba, swala ya sunna, swala haiwezi kusihi bila ya mtu kuwa tahir. Tahir ni mtu msafi alotwahirika kisheria. Tahir, mwanamke tahira. Sasa ili mtu aswali anahitajika kuwa katika hali ya kuwa na tahara, awe yeye mwenyewe ni tahir. Anaweza akatawadha, anaweza akawa ameoga au ametayamam. Hizi ni aina za tahara na tutazizungumza insha Allah. Ili mtu aswali anahitajika kuwa na tahara. Sasa anaweza kawa mtu ni nadhifu, ameoga, lakini hakuoga kwa kukusudia kujitwahirisha kwa tahara inayohitajika Kiislamu. Mtu yule ambaye ni nadhifu akiwa anang'ara, amependeza, safi kweli kweli, lakini usafi wake ule hauambatani na masala ya kisheria, hawezi kuswali, ataambiwa nenda katawadhe. Sasa hii ndio tofauti ya tahara na nadhafa. Tahara, tunarudia tena, ni usafi ambao unaoambatana na sheria za Kiislamu, na tahara ziko za aina tatu: ima ni mtu kutawadha au kuoga au kutayamam, na tutaeleza kama tulivyosema. Sasa Uislamu ni dini ambayo iliyojikita katika maswala yote mawili, tahara na nadhafa, na ndio tukasema hakuna dini tunazozijua zinazosimamia na kuzingatia masuala ya usafi kama Uislamu.